Mimi kama mbunge, wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama, polisi wako chini yako. Mimi kama mbunge sasa imefikia time inabidi nikutane na wananchi kwenye misiba kama hivi, kwa sababu mikutano polisi wako wanakataa, wanazuia kimkakati. Unakwenda wanasema peleka barua, unapeleka barua, barua ile mwenye kiongozi, unajua wewe ni msomi, unajua sheria. Barua ile, yani polisi, jukumu langu sio kuomba kibali, ni kutoa taarifa ili kama anahitaji ulinzi wale polisi waje kulinda pale, lakini sio kuomba kibali cha kwenda kuongea na wananchi, na mimi ni mbunge. Sasa nimetoka kwenye bunge, mfano bunge la bajeti, bunge halionekani kwenye TV. Namna pekee ya kurudisha mrejesho kwa wananchi ni kwa mimi kuja kufanya mikutano ya hadhara na wananchi napotoka Dodoma. Lakini toka nimetoka Dodoma na kopi za barua tena wanakukopi barua ambazo wananikatalia kimkakati kufanya mikutano, naona pia pale chini wanakukopi na wewe, naamini wanakuletea. Hakuna sababu yoyote ya msingi. Mtu anakuambia usifanye pale, nenda kamuombe mtendaji kata ruhusa ya kufanya. Mbunge nikamuombe mtendaji kata ruhusa ya kuongea na wananchi? Ni vitu vya ajabu kabisa. Nani my friend, my brother, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni vitu vya ajabu kabisa. Hata kama wewe ni askari polisi una mapenzi na mtu fulani wa chama fulani, ili uweze kujua wewe unayemsupport yuko sawa sawa, achia game iende noma draw, huyu apige mkutano hapa, huyu apige mkutano hapa, itakusaidia hata wewe kujua, kwamba hiki ninachokisapoti ni sahihi au tunaendaenda tu mwisho huko tuishie kuua watu, kwa sababu watu watagoma, hawatakubali. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, mimi kama mbunge sipendi wala sioni sawasawa kuonana na wapiga kura yangu kwenye misiba kama hivi. Nataka kwenye misiba tuje kulia misiba. Haya tunayoongea mengine tuyaongee kwenye mikutano ya hadhara kama katiba na sheria ya nchi inavyoruhusu. Na sio tu katiba na sheria ya nchi, hata rais mwenyewe kasema kwamba wabunge fanyeni mikutano kwenye maeneo yenu.